Kina mama ambao wana changamoto katika mfumo wao wa uzazi, fungus, miwasho, harufu, kutoa uchafu ambao una rangi sehemu za siri. Haya ni matatizo makubwa sana, nayazungumza hapa kwa sababu mama zangu mnateseka kwa kweli, na hakuna haja ya kuficha sana, kwa sababu lazima tuyazungumze hapa. Baada ya kufanya kipindi cha wiki iliyopita, nilipigiwa simu nyingi sana na wakina mama, wakasema tunafurahi na wanaridhishwa sana na namna ninavyozungumzia hii mifumo ya mwili wa binadamu, na wala nisione aibu wala nisipepese macho wala masikio katika namna ya kuyazungumza haya, kwa sababu hakuna matusi kwenye kusoma. Kimsingi kabisa, mwanamke ameumbwa na njia kubwa tatu. Ana njia ya haja kubwa, ana njia ya haja ndogo na ana njia ya uzazi. Njia ya haja kubwa iko mbali, ila njia ya haja ndogo na njia ya uzazi ziko karibu, ni zero distance. Ana bakteria wazuri wanaitwa E. coli, wanaishi kwenye anus, sehemu ya haja kubwa, na ana bakteria wazuri wanaitwa Normoflora, wanaishi kwenye sehemu zake za uzazi, ambapo wanaishi kwenye uteute wa kawaida wanaitwa lactic acid. Wamama wengi baada ya kujisaidia haja kubwa huwa wanajisafisha kutokea nyuma kuja mbele. Anahamisha wale bakteria wazuri ambao wako kwenye anus, wanawaleta huku. Akishawaleta huku, kinachokuja kutokea ni kitu gani? Unakuta wakati huo alishatumia padi au pedi na material ya nylon, family plan ametumia, lakini wakati huo pia ametumia vitu ambavyo sio sahihi kama sabuni zenye magadi katika namna ya kwenda kujisafisha, na ameenda kuondoa ule uteute ambao unatakiwa uwepo katika maeneo yake ya mbele, lakini ule uteute una bakteria wazuri ambao wanaitwa Normoflora hawapo tena. Kwa hivyo hakuna protection. Anapojisaidia na kujisafisha kutokea nyuma kuja mbele, anahamisha wale bakteria wa kule ambao ni wazuri, wakija huku wanakuwa sio wazuri, wanaanza kushambulia mfumo wa uzazi wa mama, ambapo pale tayari tunapata kitu kinaitwa urinary tract infection, UTI. Inaanzia hapo. UTI inapoanzia hapo, madhara yake ni yapi? Maana yake kwanza kabisa inaenda kuharibu hormone za mama. Ndio maana wamama wengi wana shida za hormone imbalance. Wanawake wengi sana unakuta ndio kwanza ameingia kwenye ndoa, lakini ana matatizo ya hormone imbalance. Hormone zake zinaanza kuwa scattered, mara anawahi, mara anachelewa, mara mwezi huu kapata hedhi, mara mwezi huu kakosa. Haya ni matatizo makubwa sana sasa hivi yanawatesa watu wengi sana, hasa wakina mama ambao mnanisikiliza saa hizi. Kwa hivyo unakuta tayari akianza kuwa na shida za hormone imbalance, anapata shida za discharges, anaanza kutoa uchafu ambao una rangi rangi. Huu ni ugonjwa umeingia saizi unaitwa whites. Unatoa uchafu ambao una rangi rangi au una harufu, umekaa kama maziwa ya mtindi. Ni matatizo makubwa sana kwa kina mama saizi. Lakini pia wakati huo unapata shida za magonjwa kama fibroids, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, uvimbe kwenye mayai, ovarian cyst. Lakini pia mirija inaweza kwenda kuziba au kupata changamoto za kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Haya ni matatizo ambayo yanakuta wakina mama sasa hivi. Chanzo ni nini? Chanzo ni lifestyle. Lakini pia kuna wakina dada ambao wana shida za fungus, miwasho, na pia wapo wale ambao wanapata ujauzito na mimba zinaharibika au hawabebi kabisa ujauzito. Lakini pia wapo wakina mama ambao wamepata mtoto mmoja, anatafuta mtoto mwingine hapati. Haya ni matatizo makubwa sana. Tutembelee katika ofisi zetu tukupatie bidhaa nzuri.